Ningependa kuungana na Wakenya na professors ama dunia ya wasomi wote katika Jamhuri ya Kenya na pia viongozi wa elimu katika Jamhuri ya Kenya na wanafunzi katika Jamhuri ya Kenya kumwomboleza kifo cha ghafla ya Profesa George Omore Magoha ambaye alikufa kwa ghafla jana, na tumeelewa kwamba familia yake imekumbwa na pia misiba inayofuatana, sababu ndugu yake mdogo Profesa Magoha alikufa tarehe 6 mwezi wa Disemba na mwili yake imefika katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo huu ni misiba ya misigo kubwa sana na uchungu kabisa katika familia. Kwa hivyo ningependa kuwasilisha risala zangu mimi mwenyewe binafsi na za familia yangu kwa familia ya Profesa George Omore Magoha. Na mengi sisi wote tunamfahamu Mheshimiwa Waziri Magoha kama kiongozi shupavu. Unajua, kama wewe ni kiongozi na una msimamo, wewe ni bure kabisa. Lakini Profesa Magoha alikuwa na msimamo, whether haikujalisha kama ni sawa ama si sawa, alichukua msimamo na alitoa mwelekeo. Mimi kama katibu, na unajua kazi ya chama na kazi ya mwakilishi ya wafanyikazi ni kuweka ile inaitwa checks of balances kwa serikali, na sana sana kazi yangu ilikuwa kuweka checks and balances kazi ya Wizara ya Elimu na serikali kwa jumla. Na ningependa kusema kwamba huyu waziri aliweza kuelewa sana kazi yake na uongozi wake katika University of Nairobi, unajua inasifiwa na hata wanafunzi walimwita Buffalo sababu ya njia ya kufanya kazi na pia kuja kwa Wizara ya Elimu aliweza kuthibitisha ile uongozi ambao inatakikana na ile contributions yake tunayajua.